Za Omi. Habari yako bro?
Safi, inakuwaje?
Fresh kwema?
Wema kabisa sijui.
Bwana, nimefurahi sana kukuona kwa sababu it's been a long time, it's been a while hatuonani sana, unajificha sana mzee mwenzangu.
Hamna mambo tu mengi. Si unajua hapa na pale zinakuta giza linaingia, mnapumzika, si unajua? Yeah, ndio maana.
Haya, bwana brother, kwanza tuanzie hapa. Hii hapa issue inawahusu sana kwa kiasi kikubwa, lakini umejifunza nini kupitia Royal Tour? Nadhani umetoka kuiangalia, lakini pia umepremiere kile ambacho kinaendelea na umemsikia director mwenyewe kwa ambacho amekiongea. Kwa upande wako wewe, Royal Tour imekufundisha nini? Hicho cha kwanza.
Of course kwanza Royal Tour ni project ambayo kwanza mimi naipongeza kwa sababu kwa jinsi ilivyo ni project imejikamilisha, lakini pia ni sifa, pia ni faida kwa nchi, pia kwa tasnia kwa ujumla. Kwa nini? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni project ambayo kwanza inatangaza nchi, utalii wa ndani, biashara, umeelewa? Especially aliyeigiza ni Mheshimiwa Rais, ni kitu kikubwa sana. Kwangu mimi ni kitu ambacho kipya na kigeni, sijawahi kuwahi kushuhudia kwamba rais anaweza kufanya kitu kama kile. Ni kitu ambacho kwanza kinataka ujasiri sana. Unajua kwanza ile kutembea kwenye zile mbuga, ile hustling za baharini hapa na pale, kumtembeza kwenye milima, kitu ambacho cha kujitoa sana, sio kitu kidogo sana. So ni kitu ambacho ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukachukulia poa, lakini ni kitu kikubwa sana kwenye swala zima la faida ya nchi, faida kwenye tasnia, umeelewa? Yes.
Okay, vizuri. Nadhani director kipindi anaongea ameongelea swala zima la changamoto ambazo walikuwa wanazipata kipindi wanarekodi au of course wanashoot ile film. Wewe ni director pia na unafanya vizuri. Ni changamoto gani ambayo umeiona kwako ni kubwa sana lakini rais ameweza kuiwin na hatimaye tumepata Royal Tour?
Changamoto ambayo nimeiona kwa upande wao, mimi kwangu niseme nimezoea kwa sababu ni field ambayo mimi naifanya kila siku na alichokiongea nilikuwa nakijua, ni changamoto ambazo sisi tunakutana nazo ndo kazi zetu. Wao kama wizara au kama viongozi wa serikali hawajai kwa sababu sio field yao, ni kitu ambacho lazima waseme hii amazing, lakini kwangu mimi alichokiongea najua sio kigeni. So kama rais ni kitu kigeni, so ambacho nimekiona kwa kikubwa sana ambacho nahisi kimemtia changamoto kubwa ni ile scene ya baharini. Ile scene ya baharini ese hata si pia na take time tunapoweza kuandaa ile scene, kwa sababu tunasubiri pia au mazingira ya bahari yakoje. So kama rais kuna mazingira makubwa, kwa sababu inabidi alindwe, unajua mumsubiri ili muweze kupata kitu ambacho kimeandikwa kutokana na script inavyoongoza. So hicho cha kwanza, lakini pia cha pili ambacho nimekiona kwa rais ni ile hali ya kumtembeza katika ile mitaa ya Zanzibar, kujaribu kumuonesha yule kwamba Zanzibar iko hivi, iko hivi, iko mitaani mle, kitu ambacho kwa rais ni kitu kikubwa. Umeelewa? Huwezi hata iweje, huwezi kukutana nacho from nowhere. Ni kitu ambacho kwangu mimi naona hii changamoto kubwa kwake, yes.
Mmekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na kubaniwa kwa location, lakini pia masuala mengine kama hayo. Unahisi Royal Tour kupitia Mheshimiwa Rais mnaweza mkapata fursa sasa na nyinyi za kufanya movie zenu labda kwenye mbuga za wanyama na vitu vingine kama hivyo?
Of course, yeah, kama hao viongozi watakuwa nao wamepata hiyo elimu kama tunayohisi sisi tumeipata. Kwa sababu unaweza kuwa wameiona leo leo, lakini kesho tukawafuata tunahitaji hizo location, still akakokea mazingira magumu ukashindwa kupata. Lakini kama watakuwa wameiona na kupata elimu, of course kesho na kesho kutwa tukiwafuata tukihitaji kwamba okay, tunataka sasa mbuga kama hivyo, tunataka sasa hiki, watatupatia kwa sababu walichokiona ndicho ambacho pia tunachokifanya. Hakuna new, ni utangazaji tu wa nchi. Unajua, sababu tunaweza kuta una uwezo kuandika script nzuri ambayo inaweza kutangaza mazingira ya nchi kwenye sekta ya utalii, lakini sasa unafikiri nikienda pale ile wizara, hizo kalenda zitakazopigwa kupata hiyo location, bora niachane nazo hizo script, niandike script ya namna nyingine. So vitu kama hivyo. Kwa kama wakipata hiyo elimu kutoka moyoni na wakaelewa, wakatuelewa wasanii wao kwamba sisi tunahitaji nini na kwa sababu gani, watatusaidia. Lakini kama itabaki kwamba ile Royal Tour au ni Sone Bongo Movie tuachane nao, basi itabaki kuwa hivyo hivyo tu. Still all the world, yeah.
Wanasema Bongo Movie na Bongo Flava ni vitu ambavyo vinategemeana. Juzi kipindi mko pale Serena kwenye of course mkutano wenu kwa ajili ya shukrani kwa mama, Mwijaku alielezea hili kwamba isingekuwa Bongo Movie basi hata kuna wasanii wa Bongo Flava wasingetoka. Hii kauli ina ukweli kidogo au imekaa vizuri?
Ni sanaa zinashabiana kwa kiasi kubwa sana, kwa sababu Ukizungumzia sanaa ni kitu ambacho kinabeba vitu vingi sana. Kwa hiyo wao kuja huku au sisi kwenda kule na sisi kuwa kama wao au wao kuwa kama sisi ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu yote ni sanaa, ni talent ambayo mtu yuko ndani yake. Kwa ni vitu ambavyo of course sawa, viko sawa kabisa, kama alichozungumza ni sahihi. Yes.
Ya, mbali na vyote ambavyo tumeviongea mwaka 2022 huu hapa, na unategemea kuja na kazi gani labda nyingine kali kutoka kwako?
Kazi zipo nyingi, lakini mimi binafsi niseme kitu kimoja, nisingependa kukiongelea kitu ambacho kwanza hakijakuwa tayari, unajua ni uongo, afu kitu ambacho hakitakuwa sahihi. Acha kiwe tayari, tutazungumza, tutaitana, tutazungumza tena, tukubaliana kitu kiko tayari na kitu chenyewe ni hiki hapa. Yes.
Neno la mwisho kwa mama yetu sasa.
Neno la mwisho tunamshukuru kwa sababu ameweza kututoa kimasomaso, pia ameweza kufanya kitu kizuri na kikubwa, ni kitu ambacho sikutarajia. Nimeona pia achilia mbali swala la uongozi, lakini pia ni mwigizaji mzuri. Kwa hiyo hawezi juu ya Mungu mengi. Naam. Naam.
Shukran sana kaka.
Shukran pia.
Pamoja.